Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Katika jambo moja duniani, jambo lenye muujiza ni historia. Historia ni somo. Watu wanasoma historia. Mimi mwenyewe nilipokuwa shule nimesoma historia, lakini mpaka juzi ndio nagundua historia si somo tu, lakini ni somo lina muujiza kuliko masomo mengine yote. Historia ni somo lina muujiza, ndio nimegundua juzi. Kwa nini historia huzungumza watu na mambo yao, huzungumza watu na mambo yao na visa vyao, na si tu kuwazungumza. Historia inawatengeneza watu, inawatengeneza, wanakuja duniani, wanafanya mambo yao, wakishafanya mambo yao wanaondoka, wanaondoka, zinabakia simulizi zao, ndizo zinazobakia duniani, lakini wenyewe wanaondoka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwako duniani, ameyafanya aliyoyafanya kwa kuamrishwa na Mwenyezi Mungu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka, ameondoka, zimebakia simulizi zake, na hasa mwezi huu Rabiul Awwal ndio mwezi wa simulizi zake. Wakana sallallahu alaihi wasallam shadida alhayai, mwisho inasoma dua, Allahumma ya basita yadaini bil atiya ya Allah ya man idha rufiati, vinasoma visa vyake. Alikuwa mkarima, lakini mwenyewe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayuko, kishapita. Makhalifa wake pia nasoma visa vya Abubakar Siddiq, Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali na wengine. Zimebaki simulizi zao, wamepita. Unasoma watukufu wengine katika Uislamu waliofanya mambo makubwa ya kuendeleza Uislamu, unawasoma kwenye vitabu, unabakia wakati mwingine kuwa admire kwamba na mimi ningekuwa kama huyu, na mimi ningekuwa kama huyu. Wamepita, wamepita wanazuoni wakubwa, Ibn Qayyim Jauzia, wamepita, wameandika vitabu kina Imam Shafi, zimebaki simulizi, wenyewe wamepita. Ukichukua hata history hizi za kitwawuti, wamepita watu walioleta fujo zao katika ardhi, lakini wamepita. Juzi hapa kigogo mmoja wa dunia South Africa kapita, wameenda marais wote wakubwa kwenda kumzika, kumsindikiza, amepita. Unaona, bwana mkubwa kabisa wa Marekani naye walau kaenda. Zimebaki simulizi zake, yeye mwenyewe kama yeye amepita. Tanzania tulikuwa na baba hapa, baba wa taifa, kapita, zimebaki simulizi zake tu. Kama siyo fikira zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi? Zimebaki simulizi, mwenyewe amepita. Muujiza wa historia unakuja pale ambapo inapowapitisha watu ikaacha simulizi zao, yenyewe historia haifi, inabaki. Basi yenyewe haifi, inabaki na wachukua wengine inawapeleka, inachukua wengine inawapeleka, yenyewe haifi, yenyewe ipo. Kwa nini? Kwa sababu historia ina tabia ya kujirudia. History repeats itself. Inaenda alafu inawarudia wengine, inaenda inawarudia wengine. Ndio muujiza uko hapa hapo. Matukio haya yanayotokea Mwanza haya yakapelekea leo tupo hapa.
Katika historia si matukio mapya ukashangaa ukastaajabu, sio mapya. Ni historia inawarudia wengine, iwapitishe mkondo ule ule na wenyewe wakafe, zibakie simulizi, yenyewe isife, ibakie, inabeba wengine. It's a miracle of history. Si kitu kipya. Na ndio maana muujiza wa Qur'ani, moja ya kitu kinafanya Qur'ani we muujiza, hakuna jambo litakalomtokea mwanadamu leo mpaka yaumul kiyama likawa ni jambo jipya. Ni hujalitazama tu kwenye Qur'ani. Hakuna jipya. Ukipekua Qur'ani unalikuta ili hapa, ili hapa, si jipya, kwa sababu history repeats itself. History inajirudia. Leo ukiona Waislamu wanamhujumu Muislamu mwenzao, usistuke. Rudi kwenye history ya makhalifa wane waongofu, wote waliuawa. Wengine wameuawa mihirabuni, wanasujudu, anapigwa panga, anasujudu mihirabuni, anapigwa panga. Anayempiga panga ni Muislamu mwenzake, swahaba mwenzake. Wote wamesoma darasa hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini swahaba mmoja kapindukwa nafsi, kapindukwa roho, anampiga panga swahaba mwenzake, panga. Na si swahaba, ni Amirul Mu'minina. Juzi wako darasa moja la Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasoma, leo anampiga panga, anamuua ndani ya mihirabi ya msikiti. Si mambo mapya, si mambo mapya Muislamu kashtuka ukafanya usiji. Ndio muujiza wa historia. Soma Umari, soma Uthmani, soma Ali. They met with a very tremendous fate. Walifikwa na mwisho mbaya kabisa. Acha hiyo, vinapiganwa vita. Jeshi hili yuko Mwana Asha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapigana na upande yuko Saidina Ali, mpwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huku damu ya Mtume, huku kuna Mtume. Wote wako pande mbili wanapigana panga. Si mifano mizuri, lakini si mambo mapya, yapo katika history. History inajirudia yenyewe. Kwa hiyo alhamdulillah, tunazindua darasa leo, tunaanza safari nyingine ndefu, Allah akijalia, ya historia. Ndio kazi ya historia. Leo watu wataandika kwenye diary zao tarehe 27 mwezi wa kwanza sawa na 26 Rabiul Awwal, tunaanza historia ya Iqraa. Hatujui Allah ataifikisha lini. Ile ya mwanzo ina miaka 17. 17, 96 mpaka leo, sijui 17, 18, 96 mpaka leo. Hii ya leo hatujui Allah ataipeleka miaka mingapi. Tunaomba na yeye sio miaka 17, hiyo miaka 107. To the infinite. Historia tunaanza kuifungua leo. Na inshallah kwa dua zenu na ndugu zetu wametuijia, Allah afanye wepesi, tuendelee. Tuendelee. Lakini ni lazima Waislamu wajifunze. Wasiache hivi hivi. Isipite hivi hivi. Haya matukio kwa Muislamu asiyaache yapite hivi hivi. Lazima achukue mafunzo. Achukue mafunzo, amtambue binadamu, amjue binadamu. Huyu ndio binadamu aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio huyu kiumbe wa Allah. Allah mwenyewe anasema dharni wa makhalaqtu wahida, niacheni mimi na niliyemuumba, tuacheni wawili tumsiingilie. Allah anatuambia tumwache yeye na aliyemuumba, tuachie wawili tu wanatoshana. Nadhani Mudathiri ama Muzamil, tumwache, kamuumba yeye huyu, anamjua vizuri zaidi. Niacheni mimi wa makhalaqtu na yule niliyemuumba mimi wahida, tuacheni.
Tumwachie Mwenyezi Mungu, tumwachie Mwenyezi Mungu, tumwachie kiumbe wake aliyemuumba, tumwachie Mwenyezi Mungu, atamhukumu. Si naeleweka? Allah mwenyewe anasema niachieni dhambi wa mahalatu wa hiyo. Sisi tushike huu mlidhamu, tukimlilia Mwenyezi Mungu, tukimuomba Mwenyezi Mungu, tuone na sisi atatufikisha wapi. Lakini yote ni katika kutaraji radhi zake, radhi za Mwenyezi Mungu. Basi mwanadamu Islam hajui atanusurika kwa kipi. Tunasoma tu Allah anaahidi, anaahidi. Kuna watu watapata nusura ya Allah kwa mambo madogo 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 madogo, si makubwa. Wako watakaonusurika kwa mambo makubwa, lakini zama hizi, zama za walasiri, inal insana lafi khusr, zama hizi kila unayemuona ana matatizo. Zama za alasiri, alasiri manake ni salatu alasiri, jua linazama, manake siku za ulimwengu zimekwisha. Hakika mwanadamu yuko katika hasara, kila unayemuona ni hasara, hasara, hasara. Allah hata zile max za watu kufaulu ni kama amezipunguza. Watu wanaweza wakanusurika kwa mambo madogo madogo, lakini haya madogo yanayofanywa na watu, hebu basi yatanguliwe na al-ikhlasi nia, hebu yatanguliwe na al-ikhlasi nia, tumtakasie nia njema Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akiona nia yetu lile dogo lile, Allah atalifanya liwe kubwa, atalifanya liwe nusura yako wewe. Na hili ndilo ambalo sisi tunalipigania, Allah atujalie hilo. Kwa Waislamu tunazindua darasa leo, alhamdulillah. Allah tupe taufika, tuwafikishe. Darasa hili ni darasa la Waislamu wote wote, hatutambagua Muislamu hata huyu. Wote anayetaka kuja kusoma aje asome, mlango uko wazi, yoyote wa taasisi yoyote, wa kikundi chochote, wa namna yoyote, wala asipigwe na mshipa kwamba nikienda pale wakiniona wananijua mimi wa mlengo wa kushoto. Hatuna mlengo wa kushoto, hatuna mlengo wa kulia. Hapa sisi tuna darsa, tunahitaji fikra za watu za namna mbalimbali, tunazihitaji. Fikra zetu hazitoshi. Darasa zetu ni kuzizoea, ni darasa za majadiliano, mnajadiliana tufanye nini. Tunataka fikra za kila Muislamu, awe wa kulia, wa kushoto, wa mashariki, wa magharibi, asiwe na wasiwasi kwamba ukienda pale bwana, iwe ni wewe na nafsi yako, ni wewe, ni wewe bwana. Vizuri. Hatutabagua bwana Muislamu yoyote, mithali umekuja kwa nia ya kusoma. Darasa hizi zitakuwa hazina muda wa malumbano. Huo muda wa malumbano hatuna. Uje hapa saa ya maswali, eh? Ndiyo bwana, uliza. Ndiyo nauliza. Hivi Sheikh, mtu kakatika kichwa atasujudu vipi? Sasa hatuwezi kujibu. Hatuwezi kujibu. Kakatika kichwa anaweza kusujudu, atasujudu vipi? Malumbano hatuna, constructive ideas ambazo zitatusaidia kufanya kazi ya kwenda mbele. Labda viko vikundi vinapenda malumbano, ukasema hili walai nini, hilo tu. Ukija bwana, tupe mawazo yako, hatubagui mtu, lakini malumbano tutakuomba radhi bwana, hatuna muda huo. Lakini ni darasa kwa kweli, hatutambagua Muislamu yoyote yoyote. Mithali ni Muislamu na nia inayomleta ni kupata maarifa ya Uislamu, achukue ama kutuletea, kuja kuchukua ama kuchukua na kutuletea. Manake bwana, sisi tumeelimishwa na wanafunzi wetu, mwanafunzi wako anakuelimisha. Tumeelimishwa na watoto wetu wa kuzaa, anakuelimisha. Ndugu yangu mmoja, kijana wake mkubwa mkubwa, yuko darasa la 6.
Yule kijana aliumia akapata jeraha. Lile jeraha ilikuwa kila siku lazima lisafishwe, litibiwe. Ikifika wakati wa kulisafisha jeraha, kijana wa kushika mnakaba, baba anakaba, kaka naye mkubwa anakaba, mama anasafisha. Make mama kukaba alikuwa hawezi, akimkaba anayumba naye. Sasa baba alikuwa anakaba na kaka mkubwa anakaba, wanasafisha kidonda, anapiga kelele. Kitoto kidogo sana, kitoto chao kidogo sana, kiko darasa la tatu, kinatizama makabaji yale, kinatazama. Siku moja kinamwambia babake, sasa baba, nyinyi mnamkaba huyu, mnaonaje mkimwacha akalala usingizi, halafu mkamsugua kidonda kalala? Ah, huyu bwana mkorofi, ajaribuni. Usiku baba amelala, akaona hili nalo wazo. Kesho akamwacha kijana kalala anakoroma, wakasafisha kidonda. Sasa kijana amelala anakunja mguu, lakini kidonda wanasafisha, hamna kukaba. Wakisafisha kidogo, wakasafisha kikatakata, wakaweka plasta, hamna kukaba. Sasa baba na mama wanazungumza chumbani, bwana, lile wazo vipi? Wazo limetoka kwa mtoto wa darasa la tatu. Sina weka vizuri bwana. Ikawa toka siku hiyo bwana anasubiri, anakoroma, anashtuka kwa mbali, atakunja kamguu, lakini haamki. Wanasafisha, wanaweka plasta. Darasa la tatu anatoa mawazo ya kuendeleza. Tunataka mawazo ya dini yetu wote. Tuna vituo hivi ni vya kuleta mawazo, kupokea mawazo, tuchangie nguvu. Tuchangie nguvu dini hii iende mbele. Inataka sisi tuifanyie kazi. Lakini muda wa malumbano hatuna.